Sogeeni tena tuyazungumze mambo yanayowafika mamama katika majumba yetu. Kaifa asbaha aluququ, kwa kiwango gani imepambazukiwa kuasiwa wazazi wawili. Wa kaifa sara aljuhudu, na kwa kiasi gani imefika kupingwa amri za Mwenyezi Mungu kuhusu habari ya wabilwalidaini ihsana, hususan hasa hasa mambo haya yanapatikana baada an yatazawaja ibnuha, baada ya kuoa mwanawe mwanamme huyo mama. Kwa hakika anapata tabu sana mama mtu, aghlab, mara nyingi tuqta'u larhamu, hukatiliwa mbali koo, ikawa hazijulikani tena kwa sababu ya mwanamke. Na Mtume anasema ma taraktu ba'di fitnatan fi dunya illa nisa, sijaacha mimi nikiondoka duniani mtihani mkubwa sana ala rijali, dhidi ya wanaume, minan nisai, kuliko wanawake. Watafika kudharau wazazi wao kwa sababu ya mwanamke. Tuqta'u larhamu, hukatiliwa mbali koo. Wa idha jaathu litazurahu, mama yake mtu kama anakuja kumtembelea nyumbani mwanawe, maana yeye hapiti, inabidi mama mtu amfuatie yeye sasa. Fi baiti zauja, katika ile nyumba ambayo anaishi mkewe, akipiga hodi mama mtu, abati zaujatu an taftaha laha baban, anakataa kabisa yule mwanamke kumfungulia mama yake mumewe mlango, au tarudda laha jawaban, au angalau kumrejeshea jawabu tu, kumuitikia anavyomuuliza. Anaona ameingia pale kiumbe mbaya sana, anamfanya kama mke mwenziwe. Anafika wakati mpaka anamuonea wivu na kumdhania mama mwenziwe kwamba labda anafanya fiili mbaya na mwanawe mwanamme. Mamama wanaingia katika tabu kubwa. Alafu akitoka pale mtu anaingia msikitini anaswali, na kumbe mama yake amemtosa katika balaa moja kubwa. Hapa katika sharti hii Mwenyezi Mungu akubali ibada ya mtu.